Karibu sana mtazamaji unayetufuatilia wa Friday Gospel. Ni siku nzuri hii ambayo kwako mtazamaji unabarikiwa na kufuatilia matangazo haya popote pale ambapo upo. Mungu akubariki. Mtangazaji wako ninaitwa Joshua Sorongai, na mimi kila Ijumaa ninakuja hapa katika njia mbalimbali ili mradi tu uweze kufikiwa na nyimbo mibaraka tele kupitia Friday Gospel. Kwako wewe ambaye ni Msabato, ninajua ya kwamba siku ya leo unakamilisha kuhesabu zile siku kama ilivyo desturi yako, ile desturi ambayo iko moyoni mwako ndugu mtazamaji, na bila shaka, bila shaka, bila shaka moyoni mwako labda ule wimbo wa Nifundishe Ministry unapita kichwani mwako, na kwa uzuri kabisa moyoni unaimba ndege waimba, upepo wavuma, yes, jua limezama. Nabarikiwa sana. Endelea kuwa pamoja nasi. Sipo hapa kwa ajili ya kwako wewe Msabato tu, nipo hapa kwa ajili ya yeyote ambaye amefungua na anataka kubarikiwa kupitia nyimbo mbalimbali za gospel. Siku hii ya leo ninakuletea vitu vizuri sana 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 sana. Sasa mimi sitaki kuwa mwingi wa maneno, tayari nishajitambulisha mimi ni nani. Hii ni Friday Gospel ambayo inakujia moja kwa moja kupitia nPoint, na siku hii ya leo kwanza najua hapo ulipo unatabasamu. Ninaanza na wimbo wa Osborne's Praise. Hawa ni waimbaji kabisa ambao wanatuambia tutabasamu. Ninajua ya kwamba ndugu mtazamaji, katika maisha yako una sababu ambazo zinakufanya uhuzunike, lakini mimi kupitia Friday Gospel, kupitia hawa watumishi wa Mungu Osborne's Praise, katika wimbo wao wanatuambia inua sauti yako ipaze dunia yote ili ijue, usoni mwako weka tabasamu, ili wajue wewe unapendwa. Unapendwa na nani? Unapendwa na Mungu. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako. Twende tukabarikiwe kwanza na huu wimbo, alafu mara baada ya hapo tutakuja kubarikiwa na wimbo mwingine ambao nitakuja kukuambia hapa. Twende kwanza tukabarikiwe na wimbo wa kwanza.
Inua sauti yako ipaze dunia yote ili wajue, usoni mwako weka tabasamu ili wajue wewe unapendwa. Inua sauti yako ipaze dunia yote ili wajue, usoni mwako weka tabasamu ili wajue wewe unapendwa. Inua sauti yako ipaze dunia yote ili wajue, usoni mwako weka tabasamu ili wajue wewe unapendwa. Inua sauti yako ipaze dunia yote ili wajue, usoni weka tabasamu ili wajue wewe unapendwa. Paza sauti yako zaidi, come on. Inua sauti dunia yote, usoni mwako weka tabasamu ili wajue wewe unapendwa. Inua sauti yako
Bila shaka huo wimbo wa kwanza umeweza kukubariki kwa uzuri kabisa. Tunazidi kusonga mbele. Hii ni Friday Gospel ya nPoint, moja kwa moja inakujia popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya. Wimbo wa pili, mtumishi wa Mungu Paul Clement akishirikiana na Neema Gospel Choir wanakuambia ya kwamba bado nitaishi. Bado nitaishi. Hata najua kwamba hata wewe bado utaishi. Najua ya kwamba una mambo mengi ambayo unayapitia, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vipo kwenye wimbo ni ujumbe wa Bwana, haleluya, utaishi ukitazama. Najua huo wimbo unaenda kukubariki, lakini wanatuambia mimi nitaishi. Na zaidi wanasema wa kwamba wakisema baada ya haya yote ninayo yapitia bado nitaishi. Mimi sitakufa, nitashuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo anayafanya. Lakini zaidi wanasema tazama ishi sasa kumtazama Yesu. We, amenena mwenyewe ndugu mtazamaji, haleluya. Nenda kabarikiwe, nenda kabarikiwe, alafu mimi nitarudi hapa kusonga mbele pamoja nayo katika rekodi nyingine.
Simama tena, bado naishi, bado naishi. Wengine walitabiri sitaiona kesho, bado naishi, bado naishi. Mimi ni ushuhuda unaotembea, bado naishi, bado naishi, bado, bado magonjwa niua, ye bado, oh, oh, majaribu hayajaniua tena, bado, bado, bado magonjwa niua. One more time. Sema bado, oh, oh, majaribu. Wengi waliulizana kama bado nina hema, kumbe nilifunga macho nikiomba. Walijua nimekufa wakasimama kunichimbia kaburi langu. Machozi yangu akageuka furaha, uchungu wangu kageuka amani. Mungu akanifanyia kicheko mbele ya watesi wangu. Ananipenda, ananipenda, ananiwazia yaliyo mema. Katikati ya mawazo mabaya, anainua wazo lake jema. Anatupenda, anatupenda, anatuwazia yaliyo mema. Katikati ya mawazo mabaya, anatupenda, anatupenda. Huyu Yesu katikati ya mawazo mabaya. Wengi waliulizana kama bado nina hema, kumbe nilifunga macho nikiomba. Walijua nimekufa wakasimama kunichimbia kaburi langu. Machozi yangu akageuka furaha, uchungu wangu kageuka amani. Mungu akanifanyia kicheko mbele ya watesi wangu. Ananipenda.
Naam, hakika ninajua kwamba unabarikiwa na umebarikiwa. Mimi sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Hata pia wapigaji ndani ya huu wimbo wamefanya arrangement nzuri sana. Najua kwamba unazidi kubarikiwa. Na tunavyozidi kusonga mbele katika rekodi hizi ambazo unazisikiliza, mimi sio mbaguzi, nimekukusanyia matukio mengi, kwaya nyingi ambazo zinafanya vizuri kupitia huduma.
Ambayo wanaitoa na kukubariki wewe. Hizi nyimbo zote ambazo umekwisha kuzitazama, ukifika katika madhabahu ya YouTube channel zao, nikianza na Osborne's Praise. Yes, utaenda kubarikiwa kwa uzuri kabisa na rekodi hiyo, lakini pia hata YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Paul Clement, nenda pale utabarikiwa na rekodi hizi kwa uzuri. Rekodi hii nyingine ambayo ninaenda kukuletea Ijumaa hii ya leo, hawa wanasema ya kwamba ya tafakari. Hawa ni Watanzania ambao wanaishi kule Marekani na ni Wasabato ambao wanafanya vizuri kupitia YouTube channel yao, na wanatuambia kwamba ukiwa unapitia mapito katika dunia hii, najua ya kwamba kuna vingine ambavyo unaweza kuvivumilia na vingine ambavyo unashindwa kuvivumilia. Wewe yatafakari yale ambayo Kristo amekufanyia kwa ajili yako. Ni namna gani ambavyo unaweza ukajiuliza, hivi mimi Kristo amenifanyia nini? Nitawaza nini? Nitafikiriaje? Nenda kasome Biblia. Lakini kwa sasa yatafakari huku Sabatoni napo kumenoga. Twende tukabarikiwe, alafu nitarudi hapa kusonga mbele pamoja nawe.
Huduma yako isilaumiwe, yaliyo ya kweli yenye kupendeza, yote yalo safi, yatafakarini, mkichukuliana mizigo kwa pamoja, taratibu mwendo tumalize, na kuvumiliana, kukesha na kuomba, wote tufike juu mbinguni. Mkichukuliana mizigo kwa pamoja, taratibu mwendo tumalize, na kuvumiliana, kukesha na kuomba, wote tufike juu mbinguni. Usiwe kwazo kwa yeyote, kwa dhiki na saburi nyingi, kwa kila neno upate sifa njema. Huduma yako isilaumiwe, yaliyo ya kweli yenye kupendeza, yote yalo safi, yatafakarini, mkichukuliana mizigo kwa pamoja, taratibu mwendo tumalize, na kuvumiliana, kukesha na kuomba, wote tufike juu mbinguni. Mkichukuliana mizigo kwa pamoja, taratibu mwendo tumalize, na kuvumiliana, kukesha na kuomba, wote tufike juu mbinguni.
Huu wimbo unaofuata, ndugu mtazamaji, ni wimbo ambao nimeshuhudia wakaka na wadada wakiweza kuuimba wakifanya challenge mara kwa mara. Sasa nikakaa nikajiuliza, huu wimbo una nini ndani yake? Nami nikasema hapana, hebu ngoja niende nikasikilize. Nilivyofika na kusikiliza, nimekutana na mibaraka mizuri sana ndani ya huu wimbo. Kwanza upo katika mfumo wa akapela, nikisema akapela namaanisha kwamba hakuna ala yoyote ya mziki ambayo imetumika zaidi tu midomo ya watu kumsifu Mungu. Na lugha ambayo imetumika humu ndani ni lugha ambayo inafahamika kama Kishona. Ni sawa sana mimi nikisema Kiswahili hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni miongoni mwa lugha ambayo ipo pale kwa hawa majirani wa wajukuu wa Madiba, na hawa wajukuu sio wengine ni wa Zimbabwe. Sasa kupitia rekodi hii ya Sarungano kutoka katika lugha ya Kishona, hawa The Redeemed Family wakimshirikisha Vusa wanatuambia Sarungano, na tafsiri yake kwa urahisi tu ni hadithi iliyosimuliwa au mtunzi wa hadithi. Sasa ni kipi ambacho kipo humo ndani? Twende ukabarikiwe na rekodi hii. Najua hapo ulipo tayari unaanza kuimba Sarungano. Sasa mimi sitaki kuwa mwimbaji, mimi ni mtangazaji wako tu. Twende ukabarikiwe and then tukirudi hapa tutasonga mbele kwa pamoja. Twende.
Nazareta ndiye andiwira, ane rudo runoshamisa, ndaona minana yakawandisa. Sarungano.
Yangu yava sarungano, sarungano, zvivi zvangu zvava sarungano, sarungano, nhamo dzangu dzava sarungano, sarungano, ndaona minana yakawandisa.
Achazodzoka chete Satani, ndokumbira Ishe musazondisiya. Achine nharo chimukomana chiye, musazondisiyawo Ishe. Pamucharegerera vamwe, ndokumbira Baba musandisiyawo. Pamuchanzwira vamwe tsitsi, ini ndinzwireiwo Baba. Ishe makatondiregerera ndisati ndakumbira ruregerero, ndisati ndava panyika pano, ndisati ndave mudumbu ramai, pasi pasati parohwa nenyundo, maiziva kuti ndichazovapo. Tenzi ndinokutendai, makandiregerera zvivi zvangu Baba.
Sarungano, misodzi yangu yava sarungano, sarungano, zvivi zvangu zvava sarungano, sarungano, nhamo dzangu dzava sarungano,
Oh, no, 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 no. Sarungano, yeah, zvivi zvangu inini ndaona.
Ndaona minana yakawandisa.
Iwe sarungano sarungano, wakatora zvivi zvangu ukazviita zvake, vamurova nemabwe, vamupfekedza korona yeminzwa, vachiti ndiye mutadzi, ini ndirini ndinomutenda Jesu.
Sarungano, misodzi yangu yava sarungano, zvivi zvangu zvava nhamo ndaona minana yakawandisa.
Ndipo, ndipo, ndipo iko
Nekuba zvese zvavangano, sarungano, handisirini ari kurarama mandiri ndiMwari, zvivi zvangu zvavangano, zvavangano,
zvese zvavangano, handisi izvo izvo zvose zvavangano,
zvivi zvangu
yeah. Savangano, savangano, yeah.
Nikisonga mbele pamoja nawe ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia mara baada ya kubarikiwa kwa uzuri kabisa na rekodi hiyo ya Sarungano. Kama nilivyokuambia ya kwamba ni mtunzi wa hadithi au simulizi iliyosimuliwa. Sasa hayo ni ya kale, yameshapita kwa tafsiri tu ya wimbo ambao umeshaimbwa. Ni hadithi, yale ya kale yamekuwa hadithi, nina ganga yanayokuja. Ndiyo tafsiri tu kwa ufupi kwako wewe ambaye unajiuliza hii Sarungano, mbona nasikia tu Sarungano, kuna nini Sarungano? Ni yale ambayo yamepita, Bwana amenibadilisha na mimi ninasonga na yanayofuata au yajayo. Kama Waswahili wanayosema yajayo yanafurahisha, basi nipo hapa kuhakikisha kwamba ninaweka tabasamu usoni kwako. Wakongwe wa mziki wa akapela nchini Tanzania, ninaweza nikakutajia unaweza ukavitaja vikundi vingi sana hapa nchini, lakini The Voice Tanzania wamekuwa na mwendelezo mzuri sana katika mziki wa akapela. Sasa The Voice wanatuletea nini katika meza yetu hii nzuri ya Friday Gospel? The Voice wanaimba wimbo ambao wanasema tutashangilia. Sasa tutashangilia nini? Ni kipi ambacho tutashangilia? Unajua siku zote ukifanya kazi kwa nguvu, ukifanya kazi kwa kujinyima, ukifanya kazi kwa kusema ya kwamba matokeo yangu yatakuwa mazuri, ipo siku ukipata ile tunu unafurahia. Sasa bwana, The Voice wanatuambia kwamba tutashangilia. Na bila shaka huu wimbo unaofahamu tu vizuri ndugu mtazamaji, ni ule wimbo wa twapanda mapema mbegu kila siku. Sasa mimi ninaimba hivi, lakini wao je, wameimbaje? Twende ukabarikiwe. Na mara baada ya rekodi hiyo tutarudi hapa, mimi nitasema kwa heri na kukukaribisha katika kipindi ambacho kitafata tena Ijumaa ijayo. Na Ijumaa ijayo ndugu mtazamaji, nitakuwa na kikundi kwaya ambayo itakubariki. Endelea kuwa hapo pamoja nami. The Voice hawa wakimshirikisha mtumishi wa Mungu Paul Clement. Nikirudi nitakuaga.
Tutakaposhinda
Kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona taabu na huzuni, tutakaposhinda atatupokea, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye tutashangilia wenye mavuno, hey, yeah, wenye mavuno, kweli wenye tutashangilia wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, tutashangilia, yeah, wenye, yeah.
Bila shaka ndugu mtazamaji, umebarikiwa kwa uzuri kabisa na rekodi hizi mbalimbali ambazo tumekuwa nazo tangia mwanzo hadi sasa. Nilianza na Osborne's Praise, nikaja na mtumishi wa Mungu Paul Clement akiwashirikisha Neema Gospel Choir, nikaja na The Call to Save Ministry, nikaenda Zimbabwe pale ukabarikiwa na hawa wa Zimbabwe The Redeemed Family wakimshirikisha Vuso wakisema Sarungano, lakini tukaweka hitimisho na hawa nyumbani ambao tumewatunza kama Waswahili wanavyosema mchezo kwa utunzo, basi na mimi nimewatunza hawa nyumbani The Voice wakimshirikisha mtumishi wa Mungu Paul Clement wakituambia kwamba tutashangilia. Ukiwa una maoni, una swali, andika tu hapo kwenye comment section na mimi nitarudi kusoma ili niweze kubarikiwa na wewe kwa pamoja. Endelea kuwa pamoja nasi kwa niaba ya timu nzima ambayo imekamilisha matangazo haya, Dennis Julius, Samuel Matekere, bila kumwacha Michael Mbaga Gafa huyo ambaye tunakuwa naye kila siku hapa kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia kwa uzuri. Endelea kuwa hapo pamoja nasi. Mimi nitakwambia sabato njema kwako wewe msabato, lakini pia nakutakia wakati mwema kwako wewe ambaye sio msabato, lakini hata kwako wewe ambaye labda pengine unaongea lugha ya Kifaransa, bon moment.